Leo nimekuja kuwapa taarifa nzuri sana mashabiki wa Simba, mashabiki ambao naamini kwamba mnatamani kusikia timu yenu inafanya usajili wa aina gani kwa msimu huu. Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Simba imepanga kutumia pesa nyingi sana kwenye usajili mwishoni mwa msimu huu, na miongoni mwa maeneo ambayo wanataka kuyaboresha ni pamoja na eneo la ushambuliaji. Na kwenye eneo la ushambuliaji tayari wameanza mchakato wa kutafuta washambuliaji wazuri zaidi, na miongoni mwa washambuliaji ambao wanatajwa, of course sijaambiwa majina ya wachezaji wanatoka kwa ni nani na nani, lakini nasikia kuna mshambuliaji mmoja anatoka South Africa, lakini pia kuna mshambuliaji mwingine anatoka Morocco, lakini kuna mshambuliaji mwingine ambaye yuko Nigeria, lakini kuna mshambuliaji mwingine ambaye yupo Angola. Hawa washambuliaji hao wote kwenye mataifa ni washambuliaji ambao Simba inawafuatilia kwa ukaribu sana. Sijapewa majina yao kwamba ni nani na nani, lakini ni washambuliaji ambao Simba inawafuatilia kwa ukaribu sana, na ni washambuliaji ambao inaaminika kwamba watakuja kufanya mambo makubwa na klabu ya Simba, ingawa sio kwamba watasajiliwa wote, lakini kwenye hayo mataifa yote ambayo nimewataja, Simba wanahitaji kupata washambuliaji wawili wa maana sana. Na nimeambiwa kwamba kwa mshambuliaji ambaye yuko South Africa ni mshambuliaji ambaye pia anawindwa na Mamelodi Sundowns, lakini pia ni mshambuliaji ambaye anawindwa pia na Al Ahly ya pale nchini Misri. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mshambuliaji anatakiwa na vilabu kama Mamelodi Sundowns au Al Ahly, maana yake ni mshambuliaji wa daraja la juu sana. Ndio mshambuliaji pia ambaye Simba wanamhitaji. Naambiwa tayari mazungumzo yameanza, lakini pia ukiangalia hata kwenye klabu ya Simba jinsi ambavyo inapata shida msimu kwenye eneo la ushambuliaji, inaonyesha kabisa kwamba inahitaji mshambuliaji ambaye ni bora zaidi, mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga magoli, mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kulinki na wachezaji wenzake. Na unaambiwa kwamba kwenye hao washambuliaji wote ambao nimekutajia mataifa ambao wanatoka, ni pendekezo la kocha Fadlu Davids. Manake ni kocha mwenyewe ndo amewataka kwamba kati ya hao basi walau wapatiwe mmoja au wawili, na kama watapatikana wawili manake Simba itabidi wataachana Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala kama watawapata wote, kama watapata wawili. Lakini kama watapata mmoja manake Steven Desse Mukwala na Leonel Ateba inabidi mmoja waondoke. Na kwa nini hawana uhakika kuwapata wote? Hawana uhakika kwa kuwapata wote kwa sababu ni washambuliaji wa gharama kubwa. Kwa sababu naambiwa kwa mshambuliaji wa ambaye yuko South Africa, nasikia kwamba wanatakiwa kutoa milioni 800. Sasa milioni 800 unajua ni pesa nyingi sana kwa timu zetu hizi milioni 800 ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kama wewe unataka milioni 800, manake ukitaka upate washambuliaji wawili ambao wote ni wa level hiyo hiyo milioni 800 800, manake unazungumza bilioni 1.6 kupata washambuliaji wawili. Lakini Simba wanataka kama watawapata kwa bei chini ya milioni 800, manake watawachukua wote wawili ambao watajitahidi kupata wawili. Lakini kama hawatakubali kupunguziwa itakuwa ni hiyo hiyo, maanake watachukua mmoja, alafu kati ya Leonel Ateba Mbida na Steven Desse Mukwala mmoja ataondoka na mwingine atabaki. Lengo lao ni kuwa na washambuliaji wawili wa kimataifa ambao wana uwezo mkubwa zaidi. Maanake ni kwamba Simba imejipanga vizuri kwenye hilo eneo la ushambuliaji. Pamoja na kwamba sijaambiwa majina, lakini naamini kwamba nitakuletea majina yao siku sio nyingi. Cha msingi wewe ni kuendelea kusubscribe channel ya Ngereza TV na kubaki hapa, na nitakuambia ni nani na nani, ni majina yao ni nani na nani. Lakini pia moja eneo lingine ambalo Simba inahitaji kulifanyia maboresho ni eneo la kiungo mshambuliaji. Na kwenye eneo la kiungo mshambuliaji hapa ndo ambapo kidogo kuna kasheshe, kwa sababu wamepanga pia kumwaga pesa za maana. Unajua wana Jean Charles ambaye amekuwa na wakati bora sana mpaka hivi sasa, lakini wenyewe wanaamini kwamba Jean Charles hatoshi. Wanaamini kwamba Jean Charles anahitaji kupata backup ya kiungo mwingine mshambuliaji ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kufanya vizuri. Mmoja ya wachezaji ambao wanatajwa ni Pacome Zouzoua kutoka kwenye klabu ya Young Africans, lakini pia yupo Faisal Salum kutoka kwenye klabu ya Azam FC. Hawa ni wachezaji ambao wana experience kubwa na ligi ya Tanzania na ni washambuliaji ambao wameshafanya mambo makubwa kwenye mpira wa Tanzania, ni viungo washambuliaji ambao wameshafanya mambo makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Target yao ya kwanza ni Faisal na Pacome Zouzoua kwa viungo washambuliaji. Na kwa nini wanataka viungo washambuliaji mmoja wa kimataifa mwingine wa ndani? Kwa sababu wanataka kuwa na viungo wengi washambuliaji, na ndio maana wanataka kubalance, wawe na viungo wa ndani lakini pia na viungo wa kimataifa. Sasa Pacome Zouzoua hajasaini mkataba na klabu ya Young Africans kama ambavyo unafahamu. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni huru. Ina maana Simba wanaweza kuanza mazungumzo naye muda wowote na wakakamilisha uhamisho Wake muda wowote kama watakubaliana, kwa sababu sasa hivi mpaka ikifika mwezi wa tano manake Simba watakuruhusiwa kuanza mazungumzo ya awali na Pacome Zouzoua. Ina maana bado mwezi huu wa tatu na wa nne. Ukifika hapo manake wanaweza kuanza mazungumzo ya awali na pengine Pacome akaanza kusaini mkataba wa awali. Lakini kwa hivi sasa mazungumzo ambayo yapo ni kati ya Simba na wakala wa Pacome Zouzoua ambayo yameshaanza of course na bado hawajafikia makubaliano. Lakini pia issue ya Faisal Salum, Faisal mwenyewe amegoma kuongeza mkataba na klabu ya Azam FC na kuna uwezekano mkubwa akatoka Azam FC kujiunga na Simba mwishoni mwa msimu huu. Kwenye mkataba wa Faisal na Azam kulikuwa kuna kipengele cha kwamba Azam FC hawaruhusiwi kumuuza Faisal kwenye msimu wake wa kwanza kwenye timu ya Tanzania, lakini baada ya hapo wanaruhusiwa kumuuza, kwa maana Yanga waliamini kwamba wakiweka kipengele hicho itawabana Simba kumchukua, kwa sababu wanahisi kwamba labda Faisal anatoka Yanga aende Azam ili aende Simba kwa haraka, na ndio maana aliweka kipengele kwamba akae Azam kwa zaidi ya msimu mmoja, na tayari Azam huu ni Faisal, huu ni msimu wake wa pili akiwa na Azam FC. Maana yake msimu ukiisha anaruhusiwa kuondoka Azam FC, lakini kuondoka kwake anaweza kwenda kwenye timu yoyote ya Tanzania. Kwa hiyo Simba kama wataweka pesa ya maana wana uwezo pia kumtaka, lakini pia Faisal wa kumpata, sio kumtaka kumraz, lakini pia Faisal mwenyewe anataka kuondoka Azam FC. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni mazungumzo baina ya Azam FC na Faisal, lakini kwa sababu Faisal ameonyesha nia ya kutotaka kusaini mkataba mpya na Azam FC, manake Simba wanaweza kuwekeza nguvu kubwa hapo na wakampata mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo kama Simba watampata na wakampata na Pacome Zouzoua, manake watakuwa na viungo washambuliaji watatu wapya, wawili wapya, lakini pia wanne ukichanganya na wale wawili waliokuwepo, manake watakuwa na Faisal Salum, watakuwa na Pacome Zouzoua, watakuwa na Deborah Mavon Fernandez, lakini pia watakuwa na Jean Charles Ahoua. Hapa tunazungumza viungo wa katikati, hatuzungumzii mawinga hapa, manake Simba inaweza ikawa timu tishio zaidi kwenye dirisha la usajili kwa msimu unaokuja, kwa maana ya kuongeza wachezaji ambao ni bora zaidi, na maana yake kama watafanikiwa kuongeza wachezaji wote, na maana mwishoni mwa msimu ujao tunaweza tukazungumza mambo mengine, maana yake msimu unaoanza Simba inaweza kuwa ndio timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni hatari zaidi. Kumbuka pia ni Simba hii hii ambayo pia inahusishwa pia kumchukua mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ambaye inaweza kwamba mazungumzo tayari yameanza. Kwa hiyo kwa kufuru ambayo Simba anataka kuifanya, kuna timu zitagoma kupeleka uwanjani. Tusubiri tuone, lakini Simba ipo kwenye mipango ya kusajili wachezaji bora sana, wachezaji ambao wanatajwa kuwa watakuwa ni wachezaji hatari sana, na hii inaweza ikasumbua sana timu nyingi mwishoni mwa msimu huu. Cha msingi tuendelee kusubiri and subscribe channel ya Ngereza TV, utapata update mbalimbali kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na uchambuzi wa kina zaidi.